1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kurudi unarudi mara tatu. 1, 0. Unaona? 5, 6, 7, 3, 2, 1, 0. Unaona? So unafanya 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0.
Kwanza naitwa DJ Summer TZ. Hichi ni kitu ambacho mimi mwenyewe ninacho moyoni kwangu kutokana na the way ninavyopenda kusupport watu wengi, kusupport wale DJs ambao ni upcoming, kusupport wale DJs ambao pia tuko kwenye level moja lakini waga wananiuliza baadhi ya vitu niwaelekeze. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho kimenifanya niweze kuandaa kitu kama hichi kwa ajili ya DJs wenzangu. So far hii nimeandaa kikubwa kwa ajili ya kukutana na DJs, lakini pia kupeana skills. Unajua mimi nina skills zangu ambazo naweza nikashare kwa watu pia na zikawasaidia kesho na kesho kutwa. Lakini pia DJ mwingine akija hapa akitueleza skills zake, akituonyesha vile vile, na mimi pia najifunza. Kwa hiyo ni kubadilishana skills na vile vile kujuana DJs, kushow some love DJs hivyo yani. Kuna DJs ambao pia wamesoma na wana elimu ya juu kama DJ D OMMY mwenyewe ana elimu ya juu sana, lakini still bado ni DJ na biashara yake kubwa sasa hivi ni DJ. Lakini sipendi tuichukulie kwamba u DJ ni sehemu ambapo wewe ukishafeli ndo unaangukia huko. U DJ sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo hata hao upcoming kila siku nawashauri kwamba usichukulie u DJ kwamba u DJ labda nafanya ili nipendwe na mademu au u DJ nafanya kwa sababu nimefeli shule, kwa hiyo nakuja kuangukia huku. Lazima tuwe serious kwenye hii biashara. Yaani kama u DJ mimi naweza nikalisha familia yangu, nikasomesha, nikajenga nyumba, nikanunua gari. So hiyo ni biashara kubwa sana kwa sababu kila siku tunavyozidi kwenda issue ya DJ inakuwa juu zaidi. Yaani hata gharama unazolipwa DJ kwa usiku mmoja ni hela ndefu kiasi kwamba yani ukifanya kama biashara tayari mwisho wa siku yani inakuweka sehemu nzuri hivi. Unajua? Yeah. Ni kweli kabisa hizo changamoto kwa sababu pia nina washikaji wengi DJs ambao ni DJs wa kike na wamekuwa wakishare na mimi hivyo vitu, na ni kweli yani ukifuatilia ni kweli. So kitu ambacho mimi huwa nawashauri kwanza, kabla ya kwenda kuomba kazi sehemu au kabla ya kwenda kukutana na zile adha za mabosi, inabidi wewe mwenyewe ujitengeneze kwamba ninavyoenda kuonana na bosi siendi nikitegemea kwamba atanipa kazi kwa sababu mimi ni mwanamke. Anipe kazi kwa sababu mimi nafanya kazi nzuri, mimi nina uwezo mkubwa, yani hivyo yani. So ufanye mazoezi sana yani. Yani kila siku yani jifue kweli yani, kama ni ngoma zako unaenda kupiga club, andaa kila kitu yani kiwe on point. Then ukienda pale ukimwambia nataka kazi, hakuangalii wewe kama mwanamke, anakuangalia kwamba wewe ni DJ ambaye una kipaji kikubwa, ndo maana anakupa kazi. Sasa DJs wengi wa kike wanakuwa ni wanyonge sana. So wakienda sehemu za kuomba kazi kidogo, wakionyesha ule unyonge wao, alafu unakuta vile vile DJ ni mnyonge anavyoenda kuomba kazi, alafu ukimleta kwenye uwezo wa kazi vile vile ana uwezo mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mabosi wanataka kitu fulani kwao ndo wawape kazi. Lakini ukishajijengea kwamba mimi ni DJ mkali, ukienda sehemu yoyote ile hakuna mtu anakataa DJ mkali.
4, 5, 6, 7, 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0.
Kutokana na kitu ambacho kimefanyika leo hapa, nadhani ma DJs wengi hawana knowledge ya kuweza kufikia sehemu fulani, labda kama ambavyo amefika D OMMY, labda kama ambavyo amefika Summer, labda ambavyo amefika Senorita au Zero. Wengi hawana knowledge, wanafanya vizuri, wanapiga vizuri, lakini kitu cha kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, hicho ndo watu wengi ambacho wanakimiss. Yeah. Mpaka kuwa professional DJs, cha kwanza ambacho anatakiwa kuwa ni skills, kujua Mix, scratching pamoja na vitu vingi zaidi. Lakini kuwa professional sasa hivi imekuwa ni zaidi ya upigaji, inabidi tuiangalie pia kwa engo ya kibiashara, the way unajibrand, the way unavyojiuza, the way ambavyo unapata gigs zako. Kwa hiyo kuwa professional imekuwa sio upigaji tena, ni zaidi pia ya upigaji. Of course nimefurahi sana na leo walikuwepo zaidi ya female DJs watano walikuwepo leo. Kwa hiyo wakiwepo wao wengi kidogo game inachangamka na agenda pia inakuwa iko vizuri. Kama ambavyo nilikuwa nimekwambia mwanzoni, elimu ya udj imekuwa ni rahisi kuipata. Kwa hiyo watu wengi wana try then wanajaribu na wanafanya na inawezekana. Na of course tunataka pia ma DJs wengi sana wa kike ili game ichangamke, biashara ifanyike, watu waendeshe maisha yao.